Mbarikiwe ninyi ambao mna mapenzi hayo na mna makusudi hayo, ili tuweze kufika mbinguni tukaishi na Bwana milele. Haleluya. Sasa kama una mpango huo na una malengo hayo, sikiliza Mungu anachosema. Lazima tuwapende ndugu zetu. Haleluya. Lazima tuwapende majirani zetu. Tusipowapenda hao, mbingu hatutaingia, kwa sababu tunaona Mungu anaendelea kujenga msingi hapa. Anaendelea kumwambia huyu ndugu katika ule mstari wa 25, tazama huyu mwanasheria mmoja akasimama ili ajaribu kuhojiana na Bwana ili apate kuona labda kuna nini zaidi. Lakini akamwambia imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Maana swali hapa alisema nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa nini? Wa milele. Na wewe unayetaka, mwenzangu unayetaka kwenda mbinguni, sasa swali hili linahusiana na wewe na mimi pia. Nifanye nini ili nikaurithi nini? Uzima wa milele, si ndio? Sawa. Lakini Yesu anamwambia imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Sasa akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo, fanya hivi nawe utaishi. Sasa kumbe ni mambo mawili. Ukiwa unampenda Mungu, lazima umpende jirani yako. Sasa ule upendo wa jirani tunaofikiria, mawazo yetu yalikuwa yanazungumzwa katika Wakorinto. Tukihisi kumpenda jirani, tunahisi ni ule upendo wa kibinadamu wa kuazimana mboga, wa kuazimana chumvi, na tunaendelea kupendana. Lakini siku tukizinguana, biashara inaishia hapo. Usikanyage pale, hakuna kwenda pale, kwa sababu kumeshazinguana. Lakini sasa upendo wa Mungu anasema kwamba tunampenda Mungu na jirani pia. Jirani tunampendaje? Akiwa adui yetu, akiwa ni mwenye dhambi, akiwa ni mtu yoyote. Na akiwa mwenye dhambi tunafanya nini? Ni nini tunachokifanya kwake? Je, tunaishia kumpa mboga? Tunaishia kumpa chumvi? Au tunaishia kufanya nini? Tutaona. Sasa huyu ndugu Yesu anataka endelee kumsaidia zaidi, ajue jinsi jirani anavyoweza kusaidiwa. Bwana atusaidie. Anasema naye akitaka kujidai akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Ule mstari wa 29. 30 anasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha katika hali ya kufa. Sasa hapa anaeleza kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Kwa nasibu kuhani. Watumishi wa Mungu tunafahamu kuhani, si ndio? Makuhani walikuwa wanaitwa kwa jina hilo kabla ya kipindi hiki cha neema tulicho nacho. Kwa hiyo hao makuhani kwa sasa wanaitwa nani? Wachungaji, si ndio? Ehe, watumishi wa Mungu wachungaji ndio walikuwa hayo majina. Kwanza walikuwa hawaitwi hivyo, walikuwa wanaitwa makuhani. Sasa tunaanza kuona yule ndugu ambaye amepigwa akaangukia katika wanyang'anyi, amepigwa, ameachwa katika hali ya kufa pale, yuko taabani, hajiwezi. Kuhani alipofika pale, mchungaji sasa akalala mbele, akaona na mambo mengi kule na shughuli nyingi kanisani kule, kuna washirika kule wananihitaji, wanataka hivi, huyu atanisumbua huyu, ngoja kwanza nimwache niwahi kwanza kwa kule kwanza, huu msala huu kikutu hapa na hali hii, hapana. Kwa hiyo akaona alale mbele, akapita pembeni, akaenda zake. Tunaona baada ya hapo akaja 32, na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona naye akapita kando. Mlawi, makuhani walikuwa wanatokea kwenye kabila gani?
Kwa watu gani? Na makuhani, lakini kwa kuna Walawi. Walawi walikuwa wakifanya kazi pamoja na makuhani, lakini hao makuhani wanatokea huko kwa Walawi. Wachungaji wanatokea wapi? Sisi unavyotuona tulikuwa washirika, ndio tukajikuta katika hiyo harakati, tukajikuta na sisi tu wachungaji. Kama na wewe utakavyoendelea baadaye, badala ya kuwa mshirika unakuwa nini? Mchungaji. Ukisema uwepo mshirika unabaki kuwa mshirika, lakini ukisema uwe mchungaji pia inawezekana. Amina. Sio kwa kujiita. Kuna namna ambavyo unaweza ukafikia hapo. Ukimtumikia Mungu unakuwa kiongozi. Maana kina Petro waliuliza, wewe unatuacha hapa, nani kiongozi wetu? Asema atakaye kuwa mkubwa na awe mtumishi wangu. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi unakuwa nani? Mtumishi. Kwa hiyo ukisema sasa hivi nataka kuwa kumtumikia Mungu, tayari unakuwa kuhani, unakuwa mchungaji. Sio kwamba unajiita mchungaji. Utaitwa. Na wenyewe watu wataona hapana. Viongozi watasema hapana, kwa huyu tumwekee mikono. Kwa hali hii hapana, tumwekee mikono. Sasa ile inakuja automatiki kwa sababu unamtumikia nani? Bwana. Kwa hiyo ndivyo tunaona mshirika naye akapita pale sasa. Mlawi akaenda akasema hapana, hapa hii ngoma nzito. Alipopita pale wakamkuta yule ndugu katika hali ya kufa, amepigwa. Unajua kwa nini amepigwa na nini? Yesu anachozungumza hapa, anazungumzia watu waliopigwa na shetani, wako katika hali mbaya ya kwenda jehanamu, wako mahututi, wana dhambi, dhambi imewapiga mpaka wako maisha ya chakari. Tunakutana nao. Je, uliwasaidia?
Hapana.
Ulipofika pale akawa nani? Ulipomkaribia, na ngoja niulize swali, jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Hatujui majirani zetu. Sasa unaona, ndio maana hatuwasaidii, kwa sababu Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi. Sasa wewe unamjua jirani yako? Haya, hebu niambie mmoja jasiri, niambie jirani yangu ni nani? Haya, twende. Jirani yangu ni mtu yoyote aliye karibu na wewe. Hapo sasa hivi jirani yako ni nani?
Huyu hapa.
Aha, ehe. Sasa hapo akitatazika hapo jirani yako, unapaswa kufanyaje? Kumsaidia. Tuko pamoja? Hapo inaanza hivyo. Usifikiri kwamba kwa sababu sijui vipi. Ni mtu yoyote ambaye yuko karibu na wewe. Ukishakuwa naye karibu ukamwona ametatazika, unatakiwa kumsaidia. Sasa wale kuhani na yule na wale Walawi walipofika kwa yule mtu aliyepigwa pale, alikuwa jirani zao? Hakuwa jirani zao? Si alikuwa jirani yao, lakini hawakumsaidia, wakapita. Na wewe pia vile vile unapokutana na mtu mwenye dhambi, anakuwa jirani yako, sio jirani yako? Je, unamsaidia sasa?
Kama walevi watu.
Yaani huyo sasa, huyu si mlevi huyu, anatuambia nini? Atatusaidia nini huyu? Unamkwepa sasa, unaachana naye likafe, mimi naenda zangu mbinguni. Biblia inasema umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Wewe si unaenda mbinguni? Kwa nini usimsaidie huyu jirani yako naye aende wapi? Sasa wewe unajivunia kwenda mbinguni, lakini jirani yako anapotea, jirani yako anateseka, amepigwa na shetani mpaka ukimwangalia unamwonea huruma, si ndio? Jamani, si tunakutana nao, tunawaona watu waliopigwa wako katika nyanga nyanga, wamepigwa wakapigika vizuri na shetani, lakini tunawakwepa na hatujui kwamba unapokutana na mtu huyo tayari ameshafanyika kuwa jirani yako. Na kama ni jirani yako unapaswa kumfanyia nini? Maana huyu swali liliulizwa na huyu ndugu, jirani yangu ni nani? Ndio Yesu anamuonyesha mfano huu.
Kwamba wale walipofika karibu na yule mtu wakawa jirani yake, lakini hawakuweza kumsaidia kama na wewe au kama na mimi nisivyofanya. Sasa na Yesu anamwambia fanya hivyo ili uweze kwenda wapi? Ukaishi. Wewe unataka kwenda mbinguni, watumishi wa Mungu? Haya. Haya. Hebu tuone. Hii ni amri mpya, watumishi wa Mungu. Tunaenda kuona huyu jirani akaja watatu ni nani? Msamaria. Haya, sikiliza sasa uone mambo yalivyo tofauti. Yule Msamaria alipofika pale nini kilifanyika? Alifanya nini? Naombeni ambao mmesoma hapo mniambie. Kitu cha kwanza alipofika pale alifanya nini? Alifanyaje? Alimuonea huruma. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo sisi hatuna huruma eh? Si ndio eh? Sisi magaidi. I say, kumbe hata watu wa mbinguni wa magaidi hivi.